Pesa wana habari njema sana kwa ajili yako. Unachotakiwa kukifanya cha kwanza ni kuwa na laini yako ya Vodacom Tanzania, then unaenda kwenye menu, unaandika nyota 150 nyota 00 reli, unatuma, then unachagua namba 4, then ukishachagua namba 4 unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 033333, then unaingiza kumbukumbu namba ambayo ni Bongo, then unaweka shilingi 1000 tu. Buku hautakiwi kuzidisha wala kupunguza, kwa sababu ukifanya hivyo muamala wako utakataliwa. Then unaingiza neno la siri ama namba ya siri, then moja kudhibitisha muamala, alafu hapo hapo unapokea meseji mbili, moja kutoka M-Pesa wakikwambia kwamba muamala umethibitishwa ama umeenda, then moja kutoka Bongo Pesa ikikutaarifu kwamba umeingia kwenye draw ya mamilionea. And one thing about this game ninachokipenda ni kwamba kila baada ya lisali moja anatoka mshindi, kila baada ya dakika 10, kila baada ya nusu saa, na kuna ile jackpot kubwa ambayo unajishindia hadi 200,000, na zawadi ni nyingi sana. Kama usiposhinda pesa, kuna mazawadi mengine mengi kibao, kuna mambo ya ma TV, kuna mambo ya mavingamuzi, yani kuna mambo mengi sana mazuri Bongo Pesa. So unachotakiwa kukifanya ni kucheza tu, kwa sababu the more unavyocheza ndo the more unavyozidi kujiongezea nafasi ya kuwa mshindi. Sababu sio Rayvanny wala ni yule video vixen mkuu kule ndani ambaye ndo amehusika kama mdada mwenyewe mmiliki wa Rayvanny aliyoimbiwa Tekero, na ile movie mmeliona ndo alikuwa starring, ndo tunataka tumzungumzie leo hapa. Tuna lake zito jamani. Dolly Restie tupo naye humu ndani kwenye Spotlight Show. Sasa sijui ni kwa nini umiss show. Yaani sioni sababu za wewe kuswitch TV kwa sababu ndo muda sasa huu wa kuzungumza naye, kujua mawili matatu kuhusu yeye. Nikukumbushe hii ni Spotlight Show ya ST Bongo, na ndo hapa tunaenda kupiga naye stories mbili tatu kumuhusu yeye. Nikukumbushe maswali yatakuwa personal. So usipange kumiss kabisa. Dolly, mambo?
Poa.
Karibu sana bwana.
Asante.
Mara yako ya kwanza hapo kwenye Spotlight. Sasa nafurahi sana umekuja tuzungumze, tuna mengi. Hivi kwanza video ya Rayvanny ndo video yako ya kwanza kutokea kama Vixen?
Sawa.
Okay.
Ilikuwa ni kama video ya 5 kwa wasanii wakubwa ambao nimefanya nao.
Okay. Okay. Lakini watu wengi wamekuja kujulia kwa Rayvanny.
Wamekuja kunijulia kwenye video ya Rayvanny.
Na wewe na Ray mlikutanaje?
Rayvanny nimekutana naye muda mrefu sana, kama 2019 hivi.
Okay.
Nikaja nikafanya naye kazi moja ambayo alimshirikisha msanii wake Mac Voice.
Okay.
After there sikuwahi kuonana naye tena wala kufanya naye kazi tena, ndio tukaja tukashoot hiyo video ya Tekero.
Okay. Na hivi wazazi wako waliziona zile mambo za kwamba unahusishwa na kutoka na Rayvanny, si ndio?
Mamangu sio mtu wa social media, ila dada zangu waliona, lakini ni watu ambao wako poa sana kwa sababu wanaelewa maisha ya social media jinsi yalivyo.
Ehe. Okay. Okay.
Kwa hiyo huwaga wananisikiliza mimi.
Okay.
Nikiwaambia hichi ni kweli wanaelewa, nikiwaambia hichi si kweli, huwaga hawamsikilizi mtu yeyote.
Hichi ni uongo? Ah, kwa haikumfikia mama zile taarifa.
Yaani wala aliona tu akawa anapigiwa sana simu anapewa hongera, lakini hakuwa anapewa vitu ambavyo ni negative. Kwa hiyo naye alikuwa anafurahi, ingawa kufuatilia to that extent alikuwa hawezi. Kwa hiyo atanipigia simu like, mwanangu nimeambiwa 1 2 3 4, naambia ndio mama, hongera, anafurahi na stuff, lakini shit hazifahamu.
Okay. Akuzisikia. Okay, that's really great. Hivi umaarufu ambao umekuja kwako baada ya kuachia ngoma ya Tekero, umekuja na gharama zipi? Yaani umekukost vitu vingapi yani?
Yaani kwanza hichi kitu kimekuja ghafla sana sana, na sikuwaga nategemea kama mtu unaweza ukawa fame au ukajulikana na watu bila kujiandaa.
Yeah.
Mimi nilikuwaga najua kwamba yani kwamba sasa naenda kutoka.
Unajiandaa sasa, naenda kutoka sasa. Okay.
Ilikuwa ni ghafla sana. So nilikuwa naumia, mashabiki walivyokuwa wananipokea, wengine nilikuwa nafurahi kwa sababu kuna watakao kuattack, watakao kufurahia, watakao kupa hongera.
Yeah. Yeah.
Lakini wale waliokuwa wananiattack nilikuwa naumia sana. Nilikuwa nalia sana.
Okay.
Sikuwa na uzoefu wa matusi social media, comments mbaya mbaya social media nilikuwa sijazoea.
Okay.
Yaani unaamka unakuta umetukanwa, yani nilikuwa naumia sana.
Bila sababu umezushiwa uongo.
Nilikuwa nalia ndani peke yangu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua.
Okay.
Ukishatoka nje umefanya interview umerudi nyumbani unakaa tena una.
Unaanza kulia like, hey, nimewafanyia nini mimi?
Lakini namshukuru Mungu.
Wewe ni mtu wa kusoma comment?
Sasa hivi sisomi.
Umeona ni bora utulie.
Sasa vile mara ya kwanza hivyo kwa imetokea ndo nilikuwa nikiingia pap naanza kusoma. Naweza nikasoma 5 ganzi, naweka simu pembeni.
Okay.
Natulia.
Nikawa nimeacha kabisa kusoma comments. Kwa sasa hivi zile mbaya mbaya nimeshazoea, nzuri nafurahi.
Okay.
Kwa hiyo nimeona haina haja ya kuvichukulia personal vile vitu.
We nyumbani kabisa ni Dodoma, right?
Yeah.
Hii Dodoma ya nyumbani. Na umesomea mambo ya pharmacy. Si ndio? Kwa sasa hivi ni kipi ambacho unafanya kinachohusiana na career yako ama elimu yako ambayo umeisomea?
Cha kwanza, wakati nasomea pharmacy, nilikuwa naipenda to the extent.
Okay.
Nilikuwa namwambia mama nitasoma pharmacy, nitasoma degree, nitasoma masters, nitaenda PhD, nataka niwe hivi 1 2 3 4. Lakini wakati nasoma passion yangu ilikuwepo hii ambayo niko nayo sasa hivi, lakini haikuwa kwenye viwango vya juu.
Okay. Okay.
Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndo nikawa naona kile kilichokuwa kimejificha kina overtake kile ambacho niko nacho kwa muda huo.
Okay.
Nimesoma zangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta pesa, napenda kujishughulisha na nini.
Okay.
Sasa nitapataje pesa? Nikasema ngoja niitumie passion ambayo niko nayo.
Okay.
Nikaanza kudili nayo. Na dili nayo vipi sasa? Nikaongea na dadangu mmoja akaniambia, mdogo wangu wewe mzuri, fanya photoshoot.
Okay.
Utaitwa kwenye matangazo. Nikawa namsikiliza, kumbe kuna matangazo.
Na matangazo nitalipwa.
Kuna video vixen, kuna 1 2 3 4, okay. Kwa hiyo cha kufanya nianze, okay.
Okay.
Nikawa nimeanza kama masiara. He, nashangaa naitwa kwenye maofisi, makeup nafanya, sijui nini na nini. Nikaanza kuondoka ni kwa staili hiyo.
Okay.
Nilipoanza kushikashika hela ile nika pharmacy na huku nikaona huku kutamu, ehe.
Nabaki huku.
Nikasema huku ndo kuzuri, bora nibaki huku.
Na ulimuelezaje mama kuhusiana na hilo swala na alilipokeaje?
Kwanza nilikuja kupostpone chuo bila kumwambia mamangu.
Okay.
Mamangu alikuwa anajua naendelea kusoma, kumbe sisomi. Niko na mishe zangu na nini na nini, lakini kuna mtu wangu wa karibu akaendaga kumwambia mamangu. Mimi nilikuwa najiandaa kisaikolojia.
Okay. Namna ya kwenda kusema sasa.
Ehe, nikasema hapa nimebakiza kama mwaka mmoja kumaliza chuo. Ndani ya huu mwaka moja ni make sure nimefanya vitu vya msingi. Nikirudi nyumbani kumwambia mama nimeacha chuo.
Na vitu vya maana nilivyofanya.
Namtuliza, ehe, mama nina 1 2 3 4, maisha yangu yako hivi, nilifanya hivi kwa sababu hii. Kwa hiyo akazipata zile taarifa muda ambao mimi sikuwa tayari kumfikishia. Of course ilinitesa, ilinisumbua sana.
Okay.
Mamangu alikuwa analia sana.
Okay.
Kwa hiyo vile kulia kwake nikaona sasa inabidi ni fight sana.
Okay.
Yaani mpaka yale maumivu ya yeye kutoa ada, sijui kufanyaje asahau. Na ni make sure kwamba nitaweza, hata mamangu anafanya kazi sawa na mshahara wake, lakini kuna ile kwamba anapokea kidogo kwa mtoto wake inakuwa.
Okay. Yes, kutoka kwa mtoto wake of course.
Yeah, namshukuru Mungu nimepambana sasa hivi, yuko proud na mimi sana.
Wow.
Ananiamini, yeah.
Okay. Na plan zozote za kurudi chuo uko nazo?
Shule tuiache kidogo ndugu.
Unaona sasa hivi, nimeshashika hela darasani tena.
Shule tuiache kidogo. We, unajua pharmacy vizuri wewe.
Jamani.
Ngumu sana. Lakini sijui majengo hayapotei.
Hapo yeah.
Lakini huku nilipo nafurahi.
Unaweza ukaenda kusoma kitu kingine pia.
Nasoma nini?
So Umemsikia Dori? Hataki shule, hataki hata kusikia. Mwache jamani.
Yaani mimi labda kusoma. Labda nikasome lugha. Nisome lugha
Okay. Tofauti tofauti, yes.
labda nitasafiri, nitaenda nchi hii. Hapo sawa. Lakini nianze kusoma mimi masuala ya kujaza coursework, kwenda prepo, discussion.
Hey.
No thank you.
Unapata stress umemiss quiz.
Kama maisha yapo shule basi mimi nimefeli.
Oh. Jamani. Okay, juzi kati tumekuona karibu sana na Beka. Vipi, ni kipi kilichokuwa kinaendelea kati yenu?
Beka ni rafiki, mtu wa karibu.
Okay. Okay.
Nimeweza kumuita BFF, BFF. Sina chemistry na yoyote zaidi ya urafiki.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hivi mlivyokuwa karibu mnaonekana kwenye event mkiwa pamoja. Vipi, ni project mlikuwa mnaiandaa ama kwa ni ndo urafiki huo?
Project na Beka tumeshafanya, inshallah Mungu akijalia tutafanya nyingine, lakini kama nilivyosema rafiki.
Okay.
Rafiki yako unaweza ukawa naye sehemu yoyote ile ambayo unahisi unaweza kuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo watu kuniona naye, labda niko naye kwenye event, tumepiga naye picha, amecomment, ameniposti, ni vitu vinavyofanywa na marafiki. Hata wapenzi pia wapo wanafanya, lakini yeye sio mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Yes, of course. Marafiki pia, yes, of course wanafanya.
Yes.
Okay, na wewe ni unafananishwa sana na Fahyma, Rayvanny, and Hata yani comment ni nyingi mpaka naona ushazoea hilo swala kama unafananishwa naye. Ulishawahi kupata nafasi ya kukutana na Fahyma ama kutafuta or anything incident ikawaleta pamoja?
Sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye, kupishana naye, hata kumuona kwa mbali sijawahi.
Okay.
Naishia kumuona Instagram tu.
Okay. Na vipi? Unavutiwa na kipi hasa kutoka kwa Fahyma?
Fahyma mimi nilikuwa nampenda kabla sijafungua hata account ya Instagram.
Wow.
Ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia muda mrefu sana, sana.
Okay.
Kwa hiyo anavaa vizuri, ni mzuri, napenda lifestyle yake kwenye social media. Kwa sababu ndo maisha ambayo nayajua.
Okay. Okay. Na vipi wakati unahusishwa na kutoka na Rayvanny, watu wa pande hizi mwenye mpenzi wake kina Kajala, I mean kina Paula, wale mashabiki sasa wa mapenzi yao walikuwa wanarusha sana mawe, yani wa Fahyma na walikuwa wanatamani Fahyma arudiwe pia walikuwa wanarusha sana mawe. Vipi ile swali kukufanya kutamani kumtafuta Ray kumwambia like kwa nini tusifanye?
Ray sio kwamba alikuwa haoni, alikuwa anaona.
Okay.
Huwezi ukaongea. Sasa mtaongea nini na vitu ndo vinaendelea?
Okay.
Hamna ambacho mtaweza kuongea. Mi nilikuwa inaniumiza sana watu walikuwa wananiattack.
Okay.
Huwezi kumfuata kila mtu ukamwaminisha kwamba haikuwa kweli.
Sio kweli. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ukae tu kimya, ukweli unaujua wewe na Mungu wako, labda na watu wako karibu ambao wanakujua basi.
Okay. Shida tupu.
Imenitesa, wamenitukana.
Jamani, nakwambia. Hivi ulishawahi kufikiria kudelete kwanza, yani kudeactivate Instagram account yako utoke kwenye mitandao ya kijamii kabisa kwanza uache kelele zipite?
Nilikuwa siwezi, yani nilikuwa sina cha kufanya.
Okay.
Nipo tu nikilala nikiamka Instagram nimetukana, TikTok wamenichamba, wamenichamba. Huku yani Kweli nikasema kweli usupastar ni mgumu sana.
Okay.
Au umaarufu ni mgumu sana.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho wewe watu wengi hawakijui kabisa kuhusu wewe?
Kitu ambacho watu hawakijui. Cha kwanza, mimi siringi hata kidogo.
Okay. Jamani, ni ukweli, naomba nikazie hapo.
Sijui.
She's humble, hana shida. She's fine, anasalimia watu akiwakuta, mnapiga story kama vile mnajuana and stuff. Sio mtu ambaye ana shida kabisa. Kwenye swala la kuringa na mtetea. Tuendelee.
Ya, mi siringi nikiwa location, nimekutana na watu nawafahamu au siwafahamu. I'm always happy, nazungumza nao na yani vizuri, sina ule uslay queen wa kuvimba, ni kuvimba mimi sijui.
Unazungumza. Okay.
Kwa hiyo watu wanaokuwa wana wasiwasi kuhusu mimi, labda nitaonyesha hizo reaction kwa watu ambao watakuwa wananiambia vitu vya kipumbavu, ndio nitakuvimbia kama mtoto wa kike.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kawaida kawaida hivi mimi unikute sehemu yoyote siringi, yani huo muda sina.
Okay.
Labda wewe uringe, mimi nitakusalimia very simple hivi.
Then mambo yaendelee mengine. Hivi wakati unatoka Dodoma kuja Dar es Salaam, ni changamoto gani kubwa sana ambayo ushawahi kukutana nayo na huwezi ukaja kuisahau? Uliokutana nayo kwenye jiji la Dar es Salaam?
Changamoto kubwa. Wakati nimetoka Dodoma nimehamia Dar es Salaam, nilikuwa sijasettle kwa sababu kuna vitu vilikuwa vimetokea nyuma vingi sana.
Okay.
Lakini pamoja na kutokusettle, mimi ni muoga wa kufanya vitu ambavyo mimi ni muoga wa kujilipua. Yaani nikisema kujilipua, kuna ile hali wanawake ambao tunakuwa nayo kwamba sasa na maisha magumu liwalo na liwe.
Okay.
Mimi ni muoga.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya vitu ambavyo havina effect kwangu au vikani attack kunisababishia matukio makubwa kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo sina tukio kubwa ambalo nimeshawahi kukutana nalo Dar es Salaam sitakuja kulisahau.
Okay.
Bado sijakutana nalo.
Okay. Great. Na ni nzuri kwa sababu bado pamoja na mambo yalichanganya ulikuja ukasimama ukasaa.
Yeah.
Kitu kimoja natamani kujua. Cheni ulovaa ina initial ya H. Jina lako ni Dori. Huyo ni nani? Jamani, kama muone vizuri jamani, hii ni H. Natamani kujua nani mwenye initial hiyo?
Da. Naipenda herufi H.
Kwa nini?
Herufi H ni ya mtu wa karibu sana kwangu.
Okay.
Yaani ni zaidi ya best friend, ni zaidi ya ndugu, niko naye 24/7.
Okay. Okay.
Yeah.
Mnalala pamoja.
Eh?
Mnalala pamoja.
Ah, inatokea mara moja moja.
Okay. Kwa sasa hivi Dolly ipo kwenye mahusiano.
Nikisema niko single nitakuwa nadanganya.
Yes.
Nipo kwenye mahusiano. Yeah.
Okay. Jamani, mmelisikia hili swala? Ni mara chache sana Dori huwa anatamka hilo. Mbona anatuambia yuko single? Jamani, mimi sijui nipo kwenye mahusiano au sipo na majibu yake. Lakini mnaiona hiyo smile kwenye uso wake. Sijui. Someone is in love. Oh, someone is in love. Na jina la bwana shemeji linaanza na H.
Mimi sijasema shemeji.
Hivi
Mimi nimesema naipenda herufi H na ni jina la mtu wa karibu yangu.
sawa. Rest, mimi sijakataa.
Lakini
Mimi sijakataa. Kwanza natamani kujua. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa hata hamna muda kabisa wa kuwaza mahusiano, ulikuwa unasema kabisa kwa sasa hivi subiri kwanza. Alitumia njia gani Rest mpaka akakupata?
Nini mahusiano ya mtu ambaye niko naye?
Yeah.
Mimi huanza kwenye mahusiano huwaga naangaliaga hisia.
Okay.
Na mtu ambaye amenikuta tupo tunajikongoja kongoja naye, nilikuwa nimetoka kwenye stress kama miezi 4 back.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea tu. Unajua kama kitu Mungu amepanga kinakuwa, huwezi kutumia hata nguvu.
Kitafanyika tu. Yes.
Alafu mimi kwenye mahusiano siangaliagi sana pesa.
Okay.
Yani mwisho wa siku sawa, pesa zinatakiwa, mahusiano yaendelee kuwa mazuri zaidi, lakini happiness ndio kitu kikubwa sana.
Yeah, happiness matters.
Mimi ndo nachoamini. Hao wanaosemaga pesa sijui nini na nini, huyo mwanaume mwenye pesa unayemtaka wewe hakuzaliwa tu akawa na hizo pesa.
Yeah, na mwanamke wake alio struggle, of course.
Hata huyo ambaye hana, yes, amestruggle pia atapata hivyo. Kwa hiyo watu ambao wanatakaga mahusiano na watu ambao wenye pesa wanakutana nao, ndio maisha yanaendelea, lakini hata hao ambao hawana pia wanastahili kupendwa, na wao watakuja kuwa matajiri.
Okay. Sasa okay. Tutegemee Rest kuingia kwenye ndoa. Yaani ndoa ni moja kati ya ndoto yako kama ilivyo kwa wanawake wengi.
Katika vitu ambavyo siviwazagi ni ndoa.
Uh-oh.
Yaani sijawahi kukaa nataka kuolewa. Sijui, lakini labda kwa sababu na umri mdogo na mambo mengi ya kufanya naona kwamba mapema sana.
Okay.
Lakini Mungu akijalia jambo la heri.
Hivi Dori, ni skendo gani ambayo ulisikia kuhusu wewe mpaka ukasema Mungu wangu? Hivi kwani mlikosa vingine vya kunizushia jamani mpaka hivi?
Skendo ambayo nimeshawahi kuisikia? Hakuna. Ila tu kuna watu ambao wa karibu yangu na niko nao wananiulizaga mara kumi kumi.
Okay. Okay.
Yaani kweli hujatembea na Rayvanny kweli? Naambia sijatembea naye. Yaani imekuwa ni swala ambalo kwa hiyo mimi natibukwaga nawaambiaga sio kweli, afu sasa na wanakazia na kuwa yani
Hawaamini. Hauelewi kwa nini wanakazia.
basi naamwaga tu kuacha. Kama wanahisi kweli sawa, kama mnaniamini mimi basi kitu kizuri.
Okay, ili mtu aweze kufanya Rest kuwa kwenye video yake, range ya pesa anayotaka kuiandaa mkononi.
Kwanza kufanya video sasa hivi naangalia msanii.
Msanii, okay.
Kiwango cha pesa, sio mpenzi wa kutaja kiwango cha pesa, hizo ni private things kwenye maisha yangu.
Okay.
Naweza nikataja hapa kiwango cha pesa, kuna watu wengine walikuwa na expect kikubwa zaidi, kumbe mimi naona kikubwa, kumbe kuna ambao walitaka kunipa kikubwa zaidi.
Zaidi, of course.
Kwa hiyo kwenye swala la price inakuwa ni privacy kwangu. Lakini
Okay, kati ya muziki, yani kuwa vixen na matangazo ambayo mengi unafanya ya nguo, kutangaza hivi jezi and stuff. Ni ipi ambayo inakuingizia pesa nyingi?
Uvixen una hela, matangazo yana hela.
Okay. Okay.
Matangazo yanategemea ni tangazo gani unafanya.
Okay. So ni
Kwa hiyo mimi ninapoamua kushuti video, pesa nitakayolipwa ni pesa kubwa, ambayo pia naweza nikafanya tangazo nikalipwa pesa hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Kwenye video vixen watu wanaonaga kwamba kuna hela ndogo, lakini si kweli. Katika maisha ya kawaida, video vixen yoyote akiamua kwa mwezi labda nimefanya video yangu moja au mbili, ni mshahara wa mtu ambao anautafuta ndani ya mwezi au ndani ya miezi miwili.
Wow.
Na ndio maana maisha ya ma video vixen au models, sisi huwaga tunakuwaga busy, lakini kuna muda tunakuwaga loose.
Okay.
Mimi naweza nikawa busy mfululizo labda wiki nzima. Niko busy nafanya kazi napiga hela. Afu wiki tatu nzima nikawa sina kazi.
Okay.
Lakini ndani ya ile wiki nimeingiza hela zangu vizuri, sina maisha magumu, nalipa kodi, nakula, napendeza.
Okay.
Lakini watu wanakuwa na zile image Kwamba wanataka kuone wewe everyday unafanya kazi.
Okay.
Sio, yaani maisha modeling sijui nini ni kitu sio kama mtu ambaye anaenda ofisini.
Kikawaida haiendi hivyo, of course. Yeah.
Kwa mimi naweza nika kazi zangu nyumbani ikapigwa simu moja dili la hela ndefu ambalo naitafuta ndani ya miezi 2. Mimi naenda kuikeshea kuanzia asubuhi mpaka usiku. Midnight narudi saa 9 saa 10, lakini nimepata hela yangu.
Unaimaliza.
After there nipo available na enjoy.
Hivi ni nani alikupa lile dili la jezi?
Dili la jezi nilipigiwa simu na mmoja wa wahusika walioko karibu na Vunja Bei.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunakuona pia ukipiga picha za matangazo ya nguo and stuff. Dori, una mpango wa kufungua duka ama unafanya kama matangazo?
Mpango wa kufungua duka katika plani za biashara ambazo nipo nazo kwenye akili yangu sijalifikiria hilo.
Okay.
Lakini hayo ni matangazo ambayo baadhi ya watu wanatafuta, tunafanya nao kazi.
Okay. Gigy juzi kasema jambo na ndo linaendelea kwenye mitandao. Okay. Najua utamani sana kuingia kwenye hilo swala, lakini wewe ni mdada mrembo pia na wengine wanaofanya hata hizo kazi ni wapambanaji pia wenzako. Unafikiri kuna ukweli katika ile statement kwamba kazi ya nguo tu haiwezi ikakupa pesa nyingi ukaishi mjini ukafanya vizuri na stuff?
Gigy alichokiongea yuko sahihi.
Okay.
Lakini the way alivyokiongea, amekiongea kwa shamra shamra, watu wamekichukua person.
Okay.
Lakini ameongea kitu ambacho ni real.
Okay.
Tunakuwaga na business tunazifanya, lakini maisha tunayafahamu.
Okay.
Biashara tunazijua, biashara tunafanya.
Yeah.
Mtu unakubali tu kwamba behind the scene una mtu ambaye anakushika mkono, it's just normal, Kuliko kuaminisha watu vile mtu anakuwa anapata stress.
Anakusupport. Yeah. Anaona afanye kazi.
Nini nifanye na mimi kumbe mimi nikiwa na duka naweza nikalipa kodi.
Naweza nikaenda Dubai.
Unauza naweza unaenda ndio, lakini haujafikia kile kiwango yani cha hivyo. Wapo watu ambao wanatumia biashara zao, wana maduka, wana nini, wana nini, lakini kuna kuwaga na vitu vingine ambavyo vinawaingizia pesa.
Okay. Okay.
Kwenye social media, mimi naweza nikawa na posti Instagram labda nauza perfume.
Okay.
Na posti nauza perfume, sold out, sold out, delivery mikoani, no stuff. Napata hela, lakini ile hela ya perfume haiwezi kunilipia kodi 600,000.
Yes.
Haiwezi kunijazia gari mafuta sijui vipi.
Yeah.
Yaani kuna kitu kingine ambacho kitakuwepo nyuma nakifanya.
Okay.
Yaani hiyo ipo hivyo na watu wakubali wakata hiyo ipo hivyo.
Okay.
Lakini hustling zipo kwenye biashara, watu wanajituma vizuri kama watoto wa kike, lakini pia wakubali kuna support ambazo wanazipata kwenye njia nyingine.
Kutoka kwa, yes, kwa watu wengine.
Sio biashara moja. Hata kama sio kwa mtu, basi huna biashara moja.
Okay.
Kama ni duka, basi hauna duka moja.
Oh, okay. Okay.
Ila kama tu ni duka moja na nini, kubali tu watu waelewe maisha.
Kwamba kuna watu wajue ukweli wapone, of course.
Au unaweza ukawa na your boyfriend anajiweza, ana pesa, unasema tu na boyfriend wangu ananisupport, napiga hela na nini, wewe unapata hela unapendeza, boyfriend wangu ananilipia kodi.
Nashika mkono jamani. Okay.
Tayari iko hivyo. Lakini kwenye social media kila mtu anataka
Picha fulani hivi ndo watu waione, of course.
we are hustling.
Hustler. Lady